Vijana tuwakuze, hawa ndo future. Minal mu'minina rijal, tunataka wanaume. Vijana ni kuitwa, si kufukuzwa. Hawa vijana ndo wanaume wa kesho. Hawa vijana ndo watasimamia dini ya Allah, watailinda dini ya Allah. Vijana tukiwafukuza, tuwaite nani wengine? Ni vijana waitwe, wakalishwe chini, si mashekhe kupanda juu ya mimbar, vijana wavutaji bangi, vitaji kadhaa, vijana kadhaa. La, vijana waitwe, wakae chini. Ushekhe wako unauvua, kanzu yako unaivua, unajeka kama wao, unawapa nasiha, watakusikiza kijana mwenzao wewe. Lakini si kupanda juu ya mimbar, mashekhe, maulama kutukana vijana, hawa ndo future. Kwa hivyo vijana, tuangalie vijana, hawa ndo future wa kesho. Si kijana mvutaji bangi kwisha ashadharauliwa. Mpe nasiha, mpe nasiha, fikisha, kisha kipotea shauri zake, lakini wewe ushafikisha. Hata akikusimamia mbele ya Allah, waqifuhum innahum mas'ulun, bwana huyu ameniona napotea, hakunipatia nasiha. Lakini wewe fikisha, fikisha, balighu anni walau aya, khalas. Sasa akipotea wewe ushafikisha. Ndio vijana tutaka vijana. Kijana utaona, tutaka vijana wakifanya kazi wasimamiwe, wapewe morali, wahimizwe. Leo tembea katika mji wetu wa Malindi, usende mbali, utaona kijana atoa jasho lake apeleka tuktuk. Nitakupa mfano mdogo tu. Apata shilingi 100 yake, shilingi 50 ya kununua boflo, mkate na chai ya rangi. Huyu ni kijana bwana, huyu ni kijana, hajakuja kwako akakuomba. Apata shilingi 100 yake ya kununua mkate na chai ya rangi ili asilale njaa, atoa jasho lake. Huyu ni kijana. Almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldhaif. Mu'min mwenye nguvu ni khairi, ni bora na Allah yuwampenda